Mimi naitwa Ali Gilles Emmanuel, mkaaji wa Itara, njo kwangu. Jana magharibi njo vilitokea. So nilikuwa nikienda ona garso mwewe njo Fariji. Simu yangu ilikuwa inanisumbua sana tu ya WhatsApp. Nikaenda muona nisaidie kuitengeneza. Sasa nafika nampatia simu, nikaona soda nakuya. Soda sasa alikuya kwanza natuona pale akaanza charger. Sasa alicharger, bapeti alikuwa pale akakimbia. Shi tukashimama. Fariji njo alikuwa na simu, akaambia Fariji nipatie ile telefone. Fariji akatoa telefone akampa. Apres akaambia Fariji toa code. Fariji akasema sijui code. Mwanajua code mimi mwenye nayo. Akanambia nitoe code. Nikamwambia nikutoe code ufanye nini? Sitoa tu code. Ndio nikamwambia nipatie telefone kutoe code. Nikaeseye anaibana mikono, nikaeseye kufa nitoe code ya shema ikakatala. Kaambia hapa il faut utiliser code ya sura sasa. Akakatala uzi nipatia telefone juu nitoe ile code vile. Apres akanambia twende hivi. Tukasogea mbele kidogo. Sasa tunasogea mbele kidogo, njo akanambia ndakupiga masasi kama uniambii code. Nikamwambia kunipiga masasi haina shida kama ni kitu kyangu. Nikwambie code, bezo yako ni code ase ndio. Nikamwambia sogea sasa unipatie simu, nipatie simu njoo nikuoneshe code. Akasema sitakupatia simu, semea pale code ama unioneshe pale. Akanichonga akaniambia ndakupiga masasi. Nikamwambia piga. Maki tunashimama 1 metre njo different, njo distance yetu. Après ikabidi anishtule akapiga masasi yule. Piga masasi yule akawazia ndashtuka. Akanambia ushtuki, nikamwambia no. Nishtuke nini na niko besoin ya telefone yangu. Après njo akanambia ndakupiga masasi sasa. Après njo akanambia twende hivi. Njo tukasogea tena mbele kidogo. Sasa tulifika fasi akanambia simama pale. Niambie code. Kama usemi maraba na kuua. Njo nikamwambia telefone yangu ndio telefone yangu. Kisha yeye akakimbia. Sana nyacha tuko na discuter akatoka akakimbia. Ile kukimbia njo akageuka nyuma, njo kwa sali ananipointe anipige. Njo ikapiga swata ikakia bana mguu. Na njo ile tu. Après ipakia watu wakunisaidia kunikimbizia kwa hospitali. Ombi langu banatunyanyasa sana hawa basoda. Cha kwanza tunaweza penda njo batoke baende. Njo haiko mi peke tu. Kwanza kuko mwingine alikuwa hapa ile ile siku sasa mimi nafika, mwingine wakamleta wanampiga ile chongo ya bunduki. Ilimuumiza kichwa hivi, akamshona naye jana magharibi.
Ndio, tunakushukuru sana.
Asante.